Shirika lina maono yake, mkurugenzi mkuu naye ana maono yake. Tuna mpango mkakati wa shirika wa miaka 10 na kuna maelekezo mbalimbali ya serikali. Kwa hiyo baada ya mkurugenzi mkuu kuingia, ameshatengeneza mpango au mwelekeo wa shirika ambao ndio nilioitia leo hapa ili tuweze kushare nanyi ili Watanzania waweze kujua shirika lao lenye mtaji wa trilioni 5.01 lina mpango gani kwa miaka ijayo. Kwa hiyo kwa ujumla mkurugenzi mkuu mpya, uongozi wa shirika una vipaumbele kama 11 ambao nitazungumza nanyi leo. Kipaumbele cha kwanza ni kwamba tunaenda kukamilisha miradi iliyokuwa imesimama ile mikubwa. Mradi wa Morocco Square ambao na mita za mraba 110,000 ni mradi mkubwa sana, unaenda kutekelezwa na shirika la nyumba, muda mrefu ulisimama tangu 2018. Ni mradi ambao hadi kukamilika utachukua karibu shilingi bilioni 137. Mradi huu tunaenda kukamilisha ndani ya miezi 6 ijayo kuanzia sasa. Mradi wa Kawe 7-Eleven ni mradi mwingine tunaenda kuumaliza. Ni mradi ambao utachukua takriban shilingi bilioni 105 hadi kukamilika. Kama mnavyofahamu ulikuwa umesimama. Ni mradi ambao pia nao tunaenda kuupa kipaumbele. Tutamalizia Morocco Square, tunaenda kumalizia na Kawe 7-Eleven. Lakini katika eneo la Kawe tunaenda kujenga nyumba za watu wa kipato cha kati pamoja na maduka mbalimbali ya biashara, shopping malls. Nyumba hizo zinakadiriwa kwenda kufika nyumba 1000, lakini kwa mpango tuliokwisha utayarisha kwa sasa tutaanza na nyumba 360 ambazo Tanzania wa kipato cha kati watauziwa kati ya shilingi milioni 90 mpaka 150. Hicho ni kipaumbele cha kwanza. Kipaumbele cha pili, tutaendelea kusaidia juhudi za serikali za kuhamishia shughuli zake Dodoma. Dodoma kama mnavyojua kuna mahitaji makubwa ya nyumba, kwa hiyo tunaenda kuendelea kujenga nyumba katika jiji la Dodoma. Kama mnavyofahamu tulikuwa na awamu ya kwanza ujenzi wa zile nyumba 1000, tunaendelea na awamu ya tatu katika eneo la Iyumbu. Lakini eneo la Medeli tunaenda kujenga nyumba za magorofa ambazo zitapangishwa kwa Tanzania na zingine zitauzwa. Na tutaendelea kujenga Dodoma kwa kadri tutakapopata ardhi. Tumeshaanza kufanya mipango ya kupata ardhi eneo la Ndejengwa. Ni katika mpango wa kuhakikisha kwamba jiji la Dodoma linaendelea kuhudumiwa kwa kuwa na makazi bora. Kama mnavyofahamu, tulikuwa na madeni makubwa ya kodi ya nyumba kutoka kwa wapangaji wetu. Tulikuwa mpaka kufikia Desemba na malimbikizo ya bilioni 27.5. Malimbikizo hayo tumeendelea kuyakusanya kama shirika na sasa yamefikia bilioni 22, tumeshakusanya bilioni 5. Tutaendelea kwenda kukusanya fedha hizo kwa Watanzania hao waliobahatika kukaa kwenye nyumba za shirika ili hatimaye shirika liweze kupata hela za kuendelea kuhudumia Watanzania kwa kuwajengea nyumba zingine. Lakini sio hiyo tu, tunaenda kukusanya madeni yanayofikia shilingi bilioni 11.1. Haya ni madeni ya madeni mbalimbali yaliyotokana na wateja walionunua nyumba zetu ambao hawajakamilisha kulipa, lakini pia wale wateja wetu ambao walinunua viwanja katika maeneo mbalimbali hasa eneo la Safari City, nao tutaweza kuhakikisha kwamba tunakusanya hayo madeni. Lakini ni kipaumbele kingine kwamba tunafikiria tupunguze gharama za ujenzi. Watu wanasema nyumba labda ni gharama na nini. Tunafikiri tupunguze gharama za ujenzi kwa sisi shirika kuanzisha viwanda vya kutengeneza vifaa vya ujenzi, vifaa kama nondo, vifaa kama bati, vifaa kama kokoto. Tutakuwa na viwanda vidogo kama hivyo. Lengo la viwanda hivyo ni kuhakikisha kwamba shirika linakuwa na material, building material zake ambazo ni affordable, lakini tuna control pia quality, kwa sababu tukizalisha wenyewe hata ubora unaweza kuwa umeweza kudhibitiwa. Jambo jingine ambalo tunaenda kufanya ni uongozi unadhamiria kuhakikisha kwamba tunaongeza wigo wa kusimamia sekta ya nyumba nchini.
Lakini kukidhi ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi na mpango wa taifa wa maendeleo. Katika kufanya hivyo, tunafikiri na ndicho tunachoenda kufanya kwamba shirika linaenda kupitia muundo mpya wake. Tunatengeneza mpango mkakati ambao utaenda kujibu matarajio ya Watanzania, kujibu matarajio ya ilani ya uchaguzi ya CCM na kujibu mpango wa maendeleo wa taifa. Kwa hiyo mpango mkakati huo utaenda kubebwa, majukumu yake yatabebwa kwa kuwa na muundo mpya ambao utakuwa na staffing, yani utakuwa na watumishi wa shirika ambao wanaweza kusaidia sasa kubeba majukumu mbalimbali ya muundo huo.